Pep Guardiola alivyoulizwa alikuwaje bora kwa wakati wote akiwa FC Barcelona, yeye akajibu kwa sababu nilikuwa na Lionel Messi. Lakini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kumekuwa na wachezaji ambao wamekuwa bora sana, hasa katika mchezo huu wao dhidi ya Azam FC. Je, ni mchezaji gani huyu ambaye leo alikuwa bora zaidi kwenye mchezo? Tupo na Ibrahim AMBOKILE, yeye ndiye ambaye atatupitisha kututajia ni nani ambaye amemwona bora. Yupo ambaye amefunga goli, yupo ambaye ametoa assist, lakini yupo mtu ambaye kwa mara ya kwanza anafunga goli akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Asante kwa Tannice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba ya simu ambayo inapita hapo chini, alafu wasiliana nao. Unaweza ukafika Mabibo Hostel lakini ukakutana na walanguzi wengine. Piga simu, wao watakufuata na kupeleka mpaka kiwandani. Sasa twende kumsikia Ibrahim AMBOKILE. Kwa upande wake ni mchezaji gani leo ama ni wachezaji gani leo amewaona kuwa bora sana na hawa ndio ambao wanaibeba klabu ya Simba Sports Club? Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani, hakuna chingine.
Yeah. Ni kimoja Tanzania, hakuna kingine, hakuna kingine. Lete maneno, ndio.
Yes. Tumeshuhudia dakika 90 Simba dhidi ya Azam FC. Mchezo umemalizika kwa sare ya goli 2-2.
Yeah. Ndio.
Kwa upande wako kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni wachezaji gani ambao kwako walikuwa bora sana kwenye mchezo wa leo?
Yeah, binafsi kwangu Kibu Dennis Mkandaji Rastafari, yes, amekuwa na kiwango bora sana, na utakuja kuona Kibu Dennis kama anakosekana kwenye mechi yoyote ambayo Simba inacheza, unaona Simba inacheza upande mmoja hauko sawa.
Yes. Yes.
Unalipata vizuri.
Yes.
Bado Simba katika eneo zima la ushambuliaji, attacking midfielders, ukimwondoa Kibu Dennis au ukimwondoa Nabii Elia Mpanzu, walioko nje hawana chochote, hawana ubora wa kuweza kuwafikia au ubora unaowiana, hakuna.
Sahihi.
Unalipata nachosema?
Sahihi.
Wewe ukitaka ushuhudie ninachokwambia, mechi ijayo ya Simba na Yanga, weka Edwin Balua pamoja na Chasambi, utashika kichwa.
Chasambi.
Unanipata vizuri?
Yes.
Binafsi nikasema hawa kwangu ndio wamekuwa bora zaidi kwa upande wa Simba leo, kwa kile ambacho wamekuwa nacho, hasa kuifanya Simba kuwa na ubora zaidi pindi inapokwenda kushambulia. Kumbuka, ndio maana mmoja akipungua unaona kuna shida.
Sahihi.
Unanipata vizuri?
Yes.
Na ndio maana nikasema nilishangazwa kuona baada ya dirisha la kafu linaendelea, management ya Simba kujificha kwenye uchochoro kwamba unaandaa kikosi badala kuongeza upana wa kikosi kiwe bora.
Sahihi. Yes.
Unajua Simba ukiitazama hii ambayo imeanza leo, si ndio? Mbali na kwamba alipata majeraha Shefondo Malone, si ndio?
Shefondo Malone. Yes.
Akaingia Shamo.
Yeah.
Hiki ndicho kikosi cha Simba kauka ni kuvae. Yaani kama ilizi ya mganga, ikipotea mtoto kafariki. Unanipata vizuri? Sasa maana yake nini?
Sahihi kabisa.
Unakuja kuona management ya Simba inampa wakati mgumu sana kocha. Yaani anakuwa hana machaguo bora, kwa maana kwamba mapana. Yaani anamtoa Mpanzu. Kuna wakati Mpanzu unaona kama kapotea.
Yes.
Lakini kama ungekuwa una mtu, nakupa mfano kwenye mechi ya Mashujaa dhidi ya Young Africans, wakati Azizi anaomba sabu, si ndio?
Yes. Yeah.
Kocha haikumuia ugumu aina yoyote. Alipoomba sabu akajua nje kuna Chama. Unaipata vizuri?
Yes.
Wewe Mpanzu akiomba sabu Simba anaingia nani? Alafu kwenye mechi very serious unampanga nani?
Labda Kijuma Chasambi.
Shekhe, utafeli. Ni mchezaji mzuri lakini sio bora, ambaye hawezi kuwa na uwiano sawa na Nabii Elia Mpanzu.
Sahihi.
Unanipata vizuri? Na ndio maana nikasema hawa wanajificha kwenye uchochoro wa kujenga timu.
Sahihi.
Simba sio academy. Lakini ukutana na watu ambao wanawadanganya kweli Simba anajenga timu, hakuna. Yaani Simba imekuwa ni timu ambayo kwa ukubwa wake kuna madirisha mawili, dirisha kubwa na dirisha dogo.
Yes.
Mahali ambako kuna mistake dirisha dogo na kwenda kuharmonize kikosi. Lakini leo huyu mtu anatoka uchochoroni na kwambiaje, kocha akasema wachezaji hawa waliopo wanatosha. Hayuko serious na akamsingizia kocha. Sitaki kuamini kwenye hicho kitu.
Ndio.
Ndio maana nikasema kupitia Data Sports kwamba management ya Simba inajificha kwenye huu uchochoro kwamba wanajenga kikosi.
Yes. Ndio.
Bajeti yao ya kuingia sokoni kuchukua wachezaji bora hawana. Unanipata vizuri?
Yes.
Naongea maneno magumu ndio uhalisia wenyewe.
Sahihi.
Unanipata vizuri?
Sahihi.
Hakuna backup ambazo zinazokwendana Simba Sports Club.
Yes.
Yaani ukiondoa kwenye utajiri ambao wako nao, mfano walau kwa eneo la goalkeeping, mbali na kwamba Maduro wana mizozo naye, lakini ana uhakika mkubwa zaidi kuliko leo kasema Mpanzu. Na nilisema mapema kabla Mpanzu hajaanza kucheza Simba, nikasema huyu Mpanzu akija Simba akianza kucheza mechi ya kwanza anakwenda kuwafanya watu kukaa benchi, na ndicho kinachotokea.
Yes.
Wakati anacheza dakika 56 50 wakasema huyu hamna kitu. Nikasema huyu ni bora kuliko Chasambi.
Ni bora kuliko Edwin Balua.
Balua.
Unaona ana faida katika mitindo ya aina yoyote, wakati timu kama haina mpira, timu wakati ina mpira, anakuofa kwenye kukaba kwa usahihi, anakaa na mpira kwa usahihi na anaachia mpira kwa usahihi. Watanzania wengi, wachezaji wetu ambao tuko nao kwa asilimia kubwa ni wachakataji, na ndio maana atakakaa na mpira sehemu ambayo hatakiwi kukaa na mpira sehemu ya kuachaka kaa nayo. Sasa hiyo ni athari kwa timu.
Yes.
Unanipata vizuri? Kama timu inataka kufanya mashambulizi ya haraka, wengi ni industry ambao wanapenda kukaa na mipira.
Sahihi. Yes.
Sasa ukimpata mchezaji ambaye ni very collective, ambaye anajua tuondoke kitimu, ni changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi Nabii Elia Mpanzu, si ndio?
Ndio.
Pamoja na Kibu Dennis, yes, kwangu kwa upande wa Simba wamekuwa na kiwango bora, lakini kwa upande wa Azam yuko bwana mdogo Pascal Msindo, lakini nikienda mbali zaidi na bora bwana mdogo Zidane Sereri naweza nikasema ni game changer ambaye ana deserve kuwa man of the match, kwa sababu kila mmoja aliamini game imeisha.
Yes. Game changer. Sahihi.
Ukiangalia hata goli ambalo amelifunga, si ndio?
Yes.
Ni goli ambalo yani la uwezo kibinafsi, kwamba sasa nakwenda kuipambania timu, lazima nika equalize. Unanipata vizuri? Maanake kama yuko mtu mwingine baada ya kuanguka mara ya kwanza asingeinuka.
Sahihi.
Yaani kuna kuact na kureact. Ameact na akareact haraka.
Kaka. Yes.
Unanipata vizuri? Na kwenda kufanyaje kumaliza finishing. Unanipata vizuri? Kwa hiyo kwangu Zidane Sereri ana deserve kuwa man of the match kwenye game. Amekuwa ni game changer.
Yes.
Ameleta utulivu Tanzania. Huyu ndio ameleta masononeko. Huyu ndiye ameleta ambaye amesababisha hata mbio za ubingwa.
Yes.
Unajua ni heri upambane na KMC au na timu ya Young Africans kwenye kufukuzia ubingwa. Yaani mbio za ubingwa mpaka dakika hii.
Sahihi. Ndio.
Na leo hii nakwambia kupitia Data Sports, baada ya matokeo haya Simba wataendelea na stori yao, tunajenga kikosi.
Yes. Tunajenga timu.
Lakini kama Simba ingeshinda leo, si ndio?
Ndio.
Tunautaka ubingwa shaka. Lakini kwa hivi sasa wanajenga timu. Na ni mambo ya kipuzi kabisa. Unakuja kuona management, yani mtu kabisa akiongoza anakuja kuzungumza hoja mbovu kama hii.
Yes.
Unajenga kikosi. Wakati kinapita Banda wapo ulisemaje? Pape Ousmane Sakho yupo ulisemaje?
Inajengwa timu. Inajengwa timu.
Na sasa hivi unajenga miaka mingapi?
Inajengwa timu.
Simba ni timu ya ushindani, ni timu ya kushinda.
Sahihi.
Unanipata vizuri?
Sahihi.
Ile sio under 9 si tuseme, si ndio?
Yes.
Au under 15, hapana. Ile ni timu ya kushindana kwenda kushinda makombe. She, unasema haiwezekani. Unanipata vizuri? Haka ni kauchochoro kadogo sana ambako umejifichia.
Nakupata vizuri. Yes.
Yes.
Tukisalia kwa Kibu Dennis Prosper katika ligi ya NBC Premier League, kama nitakuwa nakosea utanisahihisha, hana goli hata moja, lakini kwako umesema ni mchezaji bora na mara kadhaa unamsifu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ana nini zaidi ambacho kinafanya asifiwe wakati hatumuoni kwenye kufunga magoli, na yeye ni mshambuliaji ama sema kiungo mshambuliaji pia?
Of course ni kweli Kibu Dennis hajawa na wakati mzuri. Kama sitokosea mara ya kwanza au mara ya pili katika msimu wa pili, kama kumbukumbu ziko sahihi utanisahihisha hapo, aliwahi funga goli 8 Simba Sports Club kama sitokosea.
Ndio.
Lakini baada hapo amekuwa ni mtu wa matukio makubwa makubwa kama kwenye dabi na kuendelea.
Sahihi.
Lakini kinachomfanya Kibu Dennis aonekane kuwa bora, mbali na kwamba eneo lake ni sahihi kumhukumu kwa nini afungi, unanipata vizuri, lakini kulingana kikosi cha Simba anaonekana kuwa bora.
Ndio. Ndio.
Laiti kama Simba ingempata mtu ambaye anacheza kwenye eneo la Kibu Dennis na anafunga magoli, ndo angemfukuza Kibu Dennis. Kwa sababu duniani wanaoongoza kufunga magoli sio mastriker mpaka dakika hii.
Ndio. Yes. Sahihi.
Unanipata vizuri?
Yes.
Ni hawa attacking midfielders, advanced playmaker ndio wanaongoza kufunga magoli hawa. Ndio utashangaa Ronaldo liko huko, yuko Lionel Messi, unanipata vizuri?
Mo Salah. Yes.
Mohamed Salah anafanya kufuru England, si ndio?
Sahihi. Yes.
Sasa kweli fomu yake aliyokuwa nayo, uwajibikaji wake, matendo yake kiwanjani yanaipa faida kubwa sana Simba kulingana na Simba ilivyo.
Okay.
Niliwahi kusema Mohamed Hussein, Shomari Kapombe tunawaona bora kwa sababu management ya Simba kwa fikra zao, kwa sababu hawajawahi kufikiria kutoa ubingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Na ndio maana hawakuleta watu sahihi wa kukompete na wale watu. Sijui unanielewa?
Okay. Nakuelewa vizuri.
Yaani mtoe mtu kaisha nusu finali ambako Mohamed Hussein hajafika, mlete hapa. Labda kama alogwe huyo mchezaji, lakini kwa ubora kiwanjani shusha mtu, kwa sababu leo utasema Zana Kolibali. Zana Kolibali ulimtoa wapi? Alikuja majaribio Kombe la Mapinduzi, lakini leo tunamjia yes, amekuwa na kiwango bora kulingana na mazingira ya Simba.
Upo.
Si ndio?
Sahihi.
Zana Coulibaly amekuja pale Simba Sports Club, lakini unamuona kabisa ubora wa Kapombe na Zana Coulibaly. Alipofika Kapombe na Zana Coulibaly vitu vitofauti.
Tofauti.
Hata kama anatoka nje ya nchi. Akaja Asante Kwasi. Asante Kwasi wamemtoa huko Iringa.
Ndio.
Unataka kuniambia Simba ungemchomoa nusu finali, robo finali, unajua kabisa umetoka compete, unafenge feli labda kama angerogwa.
Sahihi.
Unanipata vizuri? Lakini wale wamekuja ni washindani ambao hawaendani na watu waliopo. Licha ya kuwa sisemi kwa ubaya, kweli wamekuwa na kipaji. Na ndio maana leo kana naangalia game nikakwambia shida ya fullbacks za Simba wanaamini kwenye kumwaga maji tu.
Sahihi.
Ni fullbacks za kizamani. Unanipata vizuri?
Yes.
Kwenye mpira wa kisasa fullbacks kuna muda anageuka kuwa winga.
Yeah.
Unanipata vizuri?
Yes.
Lazima awe versatile. Sawa. Sasa ukiamini kwenye kupiga winga, yani ile cross unaipiga, una uhakika na kwenda kumfikia nani? Ndio maana nakwambia ni mara chache sana kuona fullbacks za Simba kupiga vipass. Wao wanawaza mwaga mchuzi tu lele. Wewe mwaga tu mchuzi. Unanipata vizuri? Sasa kuna time unaweza kukutana na timu ambayo imewasoma kwamba nyie ni mabingwa kupiga cross tu, wanawawini.
Yes. Yes.
Na ole wenu wao na madefenders warefu kama kina Chamou Karaboue. Cross zote zinapotea. Unanipata vizuri? Na inawezekana hata Simba kufeli mara nyingi zaidi.
Sahihi.
Ziko nafasi ambazo fullbacks za Simba ilibidi watengeneze aidha kwenye robo finali au kwenye hatua makundi kushinda, lakini wamefeli kwa sababu fullbacks wao wanaamini kwenye kupiga cross tu.
Yes.
Hakuna. Lazima ujifunze wakina Alexander Arnold wanafanya nini.
Sahihi.
Sawa?
Yes.
Wakina Alphonso Davies wanafanya nini?
Sahihi.
Wakina Dani Carvajal wanafanya nini? Usiamini kwenye kumwaga maji tu shehe. Maanake wewe ni fullbacks wa kizamani, husomi movement ya wakati mnashambulia.
Yes.
Unanipata vizuri? Shehe, mimi kwa kukwambia ukweli nitakwambia ukweli, sina muda wa kusifia vitu vya kijinga.
Nakupata vizuri. Yes. Kabisa.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo.
Yes.
Unanipata bwana?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo lazima Simba waingie sokoni.
Okay.
Kwa hiyo kitakachoendelea sasa safari hii tunaandaa kikosi.
Ndio. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shekhe.
Ni Ibrahim Ambokile, yeye ametujibu lile swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Kibu Denis Prosper. Anasifiwa lakini hatumuoni kwenye kufunga. Ana vitu vingi ambavyo anavifanya mbali na hiko ambacho wewe unahitaji kumwona nacho. Kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba ya Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Na wewe unataka kusafirisha mizigo kutoka China, sehemu sahihi ni Jaba ya Solution International Trade. Chukua namba yao ya simu, wasiliana nao, chochote ambacho utauliza wao watakujibu tena kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Nicholas John ama MC Cisco. Bye bye.